Watu wa Mtamboni, harambee! Harambee! Ruto, Kasongo, Kaongo. Hebu nione watu wa one term, one term, one term. Mimi nimetoka kule Western kuwaletea salamu za mwaka mpya. Happy New Year! Happy New Year! Though mimi najua ya kwamba the year you are not that happy, si ndio? Si maisha yamekuwa magumu jamani? Mimi nimeelezwa Christmas hii familia chache sana wamekula Christmas vizuri. Wengi hata hamkuwa na kitu cha kula Christmas. Kweli si kweli? Leo tukija hapa, wazazi wengi hata hamjui watoto watarudi shuleni vipi. Kweli si kweli? Njaa imeingia Kenya hii. Hata hapo Mtamboni labda kuna mtu hajakula. Kweli si kweli? Labda hata kuna mtu ako hapa hajui hata kula nini usiku wa leo. Kweli si kweli? Na kuna jamaa pale anaitwa Kasongo anawaambia stori za Singapore. Sisi tumeambia bwana Kasongo, let us go back to the basics. Hiyo ndoto yako ya Singapore haujui vile Wakenya wanaumia. Sisi tumesema bwana Kasongo, hii tarehe 10 August mwaka ujao lazima arudi wapi? Kasongo asonge arudi nyumbani, asirudi? Wangapi mnasema asonge arudi nyumbani? Ni kwa sababu kazi imemshinda miaka 4. Ile kazi tulianzisha nikiwa waziri wa Uhuru Kenyatta yote imekwama. Mbuyu ametuambia hii barabara imekwama. Mimi nilikuwa waziri wa maji, Uhuru alinituma kuanzisha ule mradi wa Thwake. Pale tuliachia na Uhuru, mradi huo umekwama, hujakwama? Alafu yeye anakuja anataka kupea watu ati mbosho, anapea hao maragwe na mchele. Ukambani hii, Wakamba ni watu wa bidii, ukiwapa maji Wakamba watazalisha vyakula, will turn Ukambani into a new bread basket. Kweli si kweli? Sisi tumesema kama umeshindwa na kazi kukamilisha mradi wa Thwake, kukamilisha barabara Uhuru alianzisha, kufanya mambo ya hospitali fanye sawa sawa na masomo, aende asiende jamani? Na tumesema hiyo serikali ijayo, tukiwa na huyu Kalonzo, tukiwa na huyu Riggy G na timu yetu, tukiingia hivi, executive order number 1, tunaambia bwana Ruto na housing levy yake waende wapi? Hiyo mnakubali tufanye hivyo? Tuko pia na mambo ya SHA haifanyi. Tulikuwa na huyu Kalonzo kwa serikali ya Mwai Kibaki, tumekuwa na NHIF inafanya. Jamaa ameleta mambo inaitwa SHA, she, shi, sho, shu. Inafanya haifanyi jamani? Si haifanyi? Tumesema executive order number 2, tukiingia na Kalonzo na huyu Riggy G na timu yetu, tunaondoa mambo ya SHA mara moja. Mtatunga mkono jamani? Yeye anakuja hapa anaanza kusema ati huyu Kalonzo hana akili, na usiku na mchana anamtafuta Kalonzo ati ajiunge na yeye. Nataka niulize watu wa Mtamboni, watu wa Machakos, mnaweza kubali Kalonzo aungane na Kasongo? Huyu Kalonzo mikono yake haina damu ya binadamu. Huyu Kalonzo mikono yake haina ufisadi ama wizi. Sisi tumesema na bwana Kalonzo tutashikana na Riggy G na timu yetu hadi mwisho. Tutatoa mmoja wetu apeleke William Ruto wapi? Nyumbani. Lakini mambo ya mauaji, umwagikaji damu wa Gen Z, akiwemo Rex Masai alitoka hapa kwenu, tumesema yatakoma tarehe 10 mwezi wa August, Kasongo akienda nyumbani. Mtasimama na sisi? Asante, Mungu awabariki.
Asante, hata tunafahamishwa Eric Mutisya ndaumetava lo mwana kwa ni serikali ya Ruto. Kwa hivyo sisi tuna hasira sana. Ngoja huyu ndugu anaitwa Omingo Magara, party leader wa PDP kutoka Kisii, awasalimie.
Mitamoni hey! Mitamoni ah! Mitamoni hey! Omingo Magara bwana kiongozi amesema, mimi ni kiongozi wa People's Democratic Party kutoka Kisii. Pokea salamu za Kisii. Halo? Halo? Kisii chini ya Fred Okengo Matiang'i tumefunga Kasongo ni 1. Umepokea salamu za Matiang'i? Number 2. Hii serikali sio United Opposition, hii ndio serikali inakuja. Halo. Na nyinyi Wakamba niwaambie siri. You don't know the value of what you have Until you lose it. Hii ni treasure mko nayo hii. Unajua hii? Hii ni gold, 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 gold. Ni kama ile Bukuyu anasema, sema mauta mauta. Mtachunga huyu? Kisii tumefunga, Wakamba mmefunga na huyu. Tukae kwa meza. Serikali iko hapa. Let me tell you. Singapore ni utoto. It's a serious matter. Let me ask you. Yani, Prime Minister wa Singapore alipoanza, alienda akashika mawaziri wake wakapeleka korokoroni kuchunguzwa. Mmoja akaenda akamwambia President, hey, tulikuwa na wewe, Tegeza. Akamwambia beba msalaba wako, akajinyonga. Tutaenda Singapore kama maminista wa Ruto wezi wanajulikana na wanaabudiwa, wamejinyonga. Wakinyonga, unajua ufisadi imeisha, tutaenda Singapore. Kama sivyo, ni mchezo wa paka na paka. Mtakubali hiyo maneno? Vile Riggy G amesema ya mwisho. Let me tell you. Huyu jamaa wetu anaomba tumpatie kura 2027. Na ana makura, ameshiba, anafungua, anatuonyesha tumbo. Mkimpatia ya mwisho bila hataki ingine, atafanya namna gani? Hata manyumba yenu mtafanya nini? Mtahama, si ndio? Tumekubali ili SHA itolewe, hata NHIF irudishe, Kasongo must. Kama tu wanataka wasome vizuri.